Unaweza ukaichaji.
Endapo betri ikipata changamoto. Kwa hiyo ina uwezo kukaa masaa zaidi ya 12 unafanya kazi. Kwa hiyo ni fursa pia, ndio maana kampuni ikaamua kuleta bidhaa kama hizi.
Mm. Okay.
Yes.
Na kizuri, mashine zetu za kunyolea ni za kisasa, sio zile ambazo zinakaa tena na waya, yani utoke kwenye betri alafu ndo uanze kutumia.
Mm.
Zile zinakuwa ni wireless, yani unachajisha alafu ikishakuwa full kwanza inakuonesha pale, inaonyesha yani
Mm.
Yes, yes.
kama simu inavyomaliza chaji na yenyewe inakuonesha vile vile. Kwa hiyo unakuwa uko huru, yani unakuwa una move the way unavyotaka.
Mm. Okay. Na huduma ya simu bado inaendelea kama kawaida, watu kupata simu nini nini.
Mtaalamu.
Simu bado zipo.
Yes, tuna fursa ya simu, tena ni simu janja kabisa ambayo ni Samsung.
Eh. Okay.
Kwa bei ya punguzo kabisa unapata fursa pia kupata simu. Tuna simu ya A13 Samsung pia na A23.
Mm.
Kwa bei ya punguzo, kwa kulipia kidogo kidogo, basi unapata fursa pia. Unatoa kianzio chako, zile unaanza kulipa kidogo kidogo ndani ya miezi 9, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Unajua kuna watu wamekuwa wakiwa na dhana tofauti kuhusiana na mitambo ya sola. Wanasema mvua ikiwa inanyesha umeme hapati na vitu vingine kama hivyo. Kwa MYSOL yenyewe mkoje?
Hebu imagine watu ambao kipindi cha mvua alafu ndo wanatoka wanafanya interview.
Mm. Yeah?
Kipindi cha mvua kama hiki alafu ndo wanatoka wanafanya interview.
Yeah. Mhm.
Kipindi cha mvua kama hiki, MYSOL sisi mawakala wetu nakuta wako mtaani wanawatembelea watu na kuambia kuhusiana na ubora wa bidhaa zetu.
Mm. Mm.
Wangekuwa watu wengine kipindi kama hiki msingewaona.
Unataka kumaanishaje?
Ina maana yani quality tulionayo haijalishi mvua inyeshe mwaka mzima kila siku kama inavyoonyesha sasa hivi, bado utaendelea kupata burudani kutoka mitambo ya MYSOL.
Mm. Mm. Yaani hiyo jua hiyo mvua.
Hiyo yani tunasemaga inyeshe mvua liwake jua, MYSOL inaendelea kupiga kazi.
Ndio kauli hiyo. Mm. Okay. Sawa, niko na Given James ambaye yeye ni hub operator kutoka hapa hapa manispaa ya Tabora, watu wa MYSOL, lakini Matthew Mwambipile yeye ni hub operator kutoka kule Nzega mjini, lakini Benjamin Isa huyu ni agent hero, nimsikie pia naye bwana Benjamin.
Mtaalamu.
Ndio, ndio.
Benjamin, karibu bwana.
Asante sana ise.
Umekaa mbali sana na microphone hapo. Okay.
Usijali.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Ndio.
Bwana Kim, hebu tusaidie hapo kidogo. Hapo sawa.
Sawa sawa.
Huyu bwana unaambia na kazi yake maalum.
Benja bwana na kazi yake maalum.
Mm.
Kwa utangulizi tu, Benja yeye ni wakala anayesimamia mawakala.
Aha. Yaani
Sasa Benja leo anatakiwa aondoke na watu wengi sana ambao watakuwa wanafanya nao kazi hapa.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nimwache mwenyewe aizungumzie MYSOL, na uzuri yeye anatumika kama shahidi pia toka alivyoingia MYSOL mpaka sasa hivi.
mm. Mm. Mpaka sasa hivi.
Amehudumia watu wangapi, ameachieve nini na anawahitaji wakina nani.
Mm. Okay. Benja, tuambie bwana, process zilikuwaje wakati pengine ulivyokuwa unahangaika kupata uwakala wa MYSOL? Ulihangaika pengine sana au uliona kuna kitonga kabisa?
Mi nafikiri kwa upande wangu sikuhangaika sana kuhusu uwakala wa MYSOL, maana ni jambo rahisi tu.
Mm.
Kwa hiyo na namshukuru Mungu pia, na kama kuna nafasi ya kuweza kupata mawakala wengine pia tunawakaribisha.
Mm.
Nafasi bado zipo.
Okay. Na utaratibu unakuwaje mtu kuwa wakala?
Utaratibu wa mtu kuwa wakala, mimi nahisi kwa utaratibu wetu kwa mtu anahitaji kuwa wakala, vigezo tunavyoviangalia kwa wakala, kikubwa awe na elimu ya uwezo wa kutumia ni smartphone, kompyuta mpakato au desktop, na awe na uwezo wa kusoma na kuandika, mwenye akili timamu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Na wewe Mtanzania pia.
Na awe Mtanzania pia ndio.
Okay.
Lakini MYSOL ipo Afrika.
Mm. Yaani Afrika si Tanzania tu.
Ni si Tanzania tu ndio.
Sio Tanzania peke yake, ipo Afrika. Yaani anaweza kaa yuko Rwanda kule afu akawa wakala wa MYSOL.
Mm. Mm.
Yuko zake nani Cuba
Cuba kwa Humphrey Polepole.
akawa wakala wa MYSOL. Tuna ubalozi sasa hivi pale.
Okay.
Yeye tu.
Kwani MYSOL imesambaa nchi ngapi duniani?
Ni nchi nyingi, tukianza kutaja hapa hatumalizi.
Nataka kunichanganya kidogo eh. Eh? Na ni teknolojia ya Kijerumani.
Of course ni teknolojia ya Kijerumani, na kwa sababu imetoka kule tunajua wale jamaa vitu vyao wakivitengeneza vinakuwa ni vitu kweli.
Mm.
Kwa mfano nikupe mfano mdogo.
Mm.
Sasa hivi MYSOL tuna mtambo wa watts 200.
Okay.
Huu mtambo unaupata ukiwa na TV ya inchi 43.
Mm.
Sio hivyo tu, unaweza ukapewa na ofa ya kupata dishi kutoka Azam TV ambao wameungana na sisi MYSOL.
Sawa?
Okay.
Alafu ukipewa ile Azam, ukichukua mtambo wa 200 ukachukua na Azam, unapata ofa ya miezi 3.
Okay, miezi mitatu maanake unakuwa imeshalipiwa.
Imeshalipiwa miezi 3.
Ah, we.
Unaona?
Ah, hatari sana, hatari sana.
Mteja inaitwa hiyo.
Eh? Hatari sana.
Unaendelea kupiga kazi.
Sawa. Huyu anasema asante kwa ujumbe wako, lakini naweza nikaruhusu simu pia kama utakuwa na swali lolote unatamani kuuliza ama una ujumbe wako hapa, nitumie kupitia 0699 422 737. Kama una swali lako lolote lile ama una chochote ambacho unatamani kuweza kuzungumza hapa, nikukaribisha kwa nambari ya simu 0699 422 737. Yaani mpokee swahiba moja hapa kwa sababu wao ndio wanahusika, yani wao ndio inabidi tuwazingatie zaidi.
Na kizuri tukiongea na hiyo simu, kuna jambo ambalo nataka sasa nije ni wa surprise leo.
Okay. Okay.
Mimi, Matthew pamoja na Benjamin hapa.
Wa surprise maswaiba maana yake. Okay.
Tuna bonge moja la jambo. Yeah.
Haya, sawa. Halo, kwenye line ya simu.
Halo, habari hapo mjengoni?
Salama kabisa.
Naitwa Mashaka Kawisha, natokea maeneo ya Sikonge Kasandala hapa.
Karibu sana Mashaka Kawisha.
Asante. Nataka kwanza niwapongeze kwa kufika hapo studio.
Okay.
Naona bidhaa zao tunazisikia mara kwa mara, mnazibrandi hapo studio. Sasa sisi huku tuko Sikonge. Labda ningependa kuuliza tu kwamba huku wakala wapo huku maeneo ya Sikonge, na niulize swali la pili, hizo simu aina ya smartphone, je, zina gharama gani kulipa kwa kidogo kidogo? Labda ningependa tu maswali yangu ni hayo.
Haya, sawa. Kwa sababu wako hapa pia tutaweza kujibu swali hilo na naamini swali moja ingekuwa inaenda linajibiwa tu moja kwa moja alafu tutakuwa tuko sawa. Asante sana Mashaka Kawisha.
Asante, asante.
Haya, sawa. Anauliza Sikonge mawakala vipi na kuhusiana na hizi simu bei yake ikoje, pia kulipa kidogo kidogo.
Sawa, mawakala wa MYSOL wapo kote Tabora nzima wanapatikana. Na kuhusu Sikonge pia mawakala wapo. Ofisi pia kuna ofisi ndogo pale Sikonge inapatikana maeneo ya Lukula, Kitunda kule. Lakini mwishoni tutakuja kutaja mawasiliano yetu ambayo yatatulinki sisi MYSOL pamoja na wateja wowote popote pale walipo.
Okay.
Tutakuwa tunawasiliana na kupeana nini kifanyike kwa wakati gani na sehemu gani. Na kwa uzuri sasa hivi kwa sababu tayari bosi wetu ameingia hapa, meneja.
Yeah, okay. Sawa. Bwana Benedicto Msimamo, si ndio?
Yes.
Lakini kuna jambo jingine hapo kuhusiana na hizi smartphone. Ameuliza pia kwamba kulipa kidogo kidogo. Hiyo inakuwaje?
Vile vile mwishoni tutataja mawasiliano, halafu kila kitu tutakizungumza. Sasa uzuri sisi MYSOL unatubipu alafu tunakupigia.
Hana haja hata ya kupiga.
Yani anabipu tu chwap, simu inaita, sisi tunamaliza.
Haya, kuna mmoja hapa katuma namba yake ya simu, anatamani kuwa wakala. Mimi nataka kuwa wakala, inakuwaje? Haya, sawa basi hii nambari ya simu hii hapa. Wanichukua alafu tawakabidhi.
Okay. Sawa sawa.
Okay. Sawa. Kuna mmoja anasema hizo mashine za kushevu zinauzwaje? Kauliza hapa. Sawa, kwa sababu umesema utajibu mwishoni yote, itakuwa ni vizuri pia waweze kutegea sikio hapa.
Okay.
Sawa. Basi tuzungumze na meneja Benedicto Msimamo ambaye manake ni meneja ni kwa kanda au kwa hapa Tabora?
Niko hapa Tabora.
Niko hapa Tabora, okay?
Yes.
Sawa. Basi tuzungumze naye hapa. Lakini una nafasi bado ya kuendelea kushiriki kupitia 0699 422 737. Bado tupo ndani ya kifungua kinywa mpaka 3 kamili ya asubuhi. Anasema kwanza niwape hongera kubwa sana, pia tunashukuru, lakini pia swali langu, huo mtambo wa kingamuzi gharama zake zikoje? Mariam Gapsa anauliza hivyo. Haya, asante kwa swali lako, nitalifikisha pia ili tuweze kupata ufafanuzi juu ya hiki ambacho naendelea kukiuliza. Lakini huyo anasema unaye pia anatamani kuwa wakala. Okay. Hatari sana, hatari sana. Meneja, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Tuko tunazungumzia kuhusiana na hii issue ya MYSOL, na watu wanaona kuna fursa ambayo mmewapa. Kwanza kwa sababu wewe ndo una manage kila kitu kwenye hizi nafasi za watu kuwa mawakala maeneo tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo, labda pengine utaratibu unakuwaje hasa?
Kwa ile full package ya mtu kuwa wakala na vitu vingine, kama atahitaji vitu gani ama inabidi awe ni mtu gani na vitu kama hivyo.
Asante ndugu mtangazaji. Tunachokifanya sisi ni kupika watu, kutengeneza watu. Kwa maana ya kwamba naweza kusema rasmi, kama unahitaji kuwa wakala wa MYSOL, unachotakiwa kuwa nacho tu ni kujua kusoma na kuandika. Vingine vyote sisi tutakupa elimu, tutakupika, utaiva, utakuwa wakala mzuri. Kwa hiyo kikubwa tu, kama kuna mtu yote anatusikiliza na anajua kusoma na kuandika na amefikisha umri wa miaka 18, anaweza kuwa wakala wetu. Awasiliane na sisi tu kwa mawasiliano ambayo tutayatoa mwisho wa hichi kipindi, ili basi tuweze kumwelekeza mchakato mwingine, lakini ajihakikishie tu kwamba anajua kusoma na kuandika. Asante.
Okay. Lakini kama kuna mapya kutoka MYSOL pia, kwa sababu kwa namna ambavyo mlikuja mara ya kwanza kazungumza vizuri kuhusiana na mitambo ambayo inatoka pale, TV, solar mtu anaweza kapata na vitu kama, wengi wanatamani sana kujua kianzio pengine kwa mfano cha wati 80 mtu ataanzia na shilingi ngapi? Wati 120 mtu ataanzia na shilingi ngapi kwenye hii mitambo, kuanzia hiki kile kianzio cha mtu kulipa?
Mitambo yetu sisi ipo katika vipengele tofauti tofauti. Kuna mitambo ambayo inakuja ikiwa na TV na kuna mitambo ambayo haina TV. Kianzio chetu kidogo kabisa kwenye mitambo yetu ni shilingi 29,900, na kwa ule mtambo mkubwa kabisa wa watts 200 kianzio chake ni shilingi 285,000. Lakini ndugu mtangazaji, naomba nichukue fursa hii pia kuwajulisha kwa watumishi wale wa serikali ni kwamba kampuni yetu imeingia makubaliano na serikali kwamba watumishi wote wa serikali wanaotambulika na serikali watakopeshwa mitambo yetu ya sola bila kulipia kianzio.
Okay.
Hiyo fursa ipo. Kwa hiyo mwishoni hapa tutakapotoa mawasiliano yetu, wale watumishi sasa wa serikali tunaomba wasiliane na sisi ili tuambie utaratibu utakuwaje. Wao wana fursa ya kukopeshwa bila kianzio, bila kutoa ada yoyote.